Nafurahi kwamba mradi umefika 25%. Ndio kama unavyoona wameanza kujenga majukwaa. Hii ni ile ngazi ya kwanza, wanasema level 1. Tutakwenda na level 2, level 3 na level 4. Yaani hapa ukifika juu kabisa itakuwa tuko kwenye ghorofa kiasi kwamba kutoka hapa uwanjani utakuwa unaweza kutazama mpira huku unatazama mlima Meru. Ni mradi mkubwa na tunafurahi kwamba mkandarasi anakwenda na kasi. Tulikuwa tunapaswa kuwa 24% mpaka sasa hivi tupo 25%. Kazi inakwenda vizuri na ubora unazingatiwa. Mshauri elekezi anatuwakilisha vizuri kuhakikisha kwamba viwango vyote vya ubora vinazingatiwa na mradi unakwenda kwa kasi inayotakiwa. Naomba leo nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana wa Arusha wanaofanya kazi hapa, kwa sababu mkandarasi peke yake asingeweza kufanya hivi kwa ukubwa namna hii. Ni kwa sababu wapo vijana wengi ambao wamekuja kuchangamkia fursa na wanafanya kazi yao vizuri. Maanake Mheshimiwa Rais amehakikisha mradi huu fedha zake hazichelewi, zinakuja kila zinapohitajika. Sasa hivi tunakwenda kwenye ununuzi wa vifaa vitakavyotumika mpaka kuweka lile paa la juu kabisa la mwisho. Kama ambavyo tumesema uwanja wetu utakuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 30,000. Tunapanga hapa uwanja uwe na uwezo wa kuchukua watu 33,000. Sasa Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo na tunawashukuru Wizara ya Fedha, tukipeleka hati zile za madai wanazilipa kwa wakati, na sasa hivi tunapanga kumlipa mkandarasi fedha ambazo zitamwezesha kununua vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kumalizia majengo, kwa sababu hapa kuna kujenga majengo, lakini kuna kazi sasa ya kuweka vile vifaa vya mle ndani, sijui mifumo ya maji, mifumo ya umeme, mifumo ya usalama, kamera, sijui internet, viyoyozi na vingine vingi ambavyo ni mifumo ya zimamoto na mingine mingi. Hiyo sasa itafanyika sasa baada ya mwezi wa sita, lakini hadi kufika mwezi wa sita, Watanzania tunawakaribisha muone umbile la uwanja wa michezo wa Arusha ambao Mheshimiwa Rais akikubali tutauita Samia Suluhu Hassan Stadium, litakuwa limekamilika.